E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kuna shabiki hapa ameweza kumpiga swali Esma Platnumz na Esma bwana kajibu baada ya hii habari ambayo Esma bwana kaitoa kuwa anapangisha nyumba yake ambayo alikuwa akiishi na Jembe One. Ile nyumba bwana anaipangisha kwa sababu anadai kuwa nyumba ni kubwa sana, alafu yuko peke yake na anasafiri sana, kwa hivyo ameona ni bora tu aipangishe ili awe anapata pesa kupitia hiyo nyumba yake. Anaipangisha milioni 1.5 kwa mwezi. Anasema kwamba mama mwenye nyumba mmemuona, lakini wapangaji wangu kuweni na amani. Mama mwenye nyumba ni mzungu kabisa na kuwa dalali mwenyewe. Sasa mwezi mmoja anaipangisha kwa milioni 1.5. Anasema au sijui ni ghairi, kuna muda kama sitaki kupangisha, ila my dream house soon, acha tu hii wakae wapangaji. Sasa kuna shabiki hapa mmoja akampiga swali Esma akamwambia, kwa hiyo pambe Esma umeachika sio mazito? Kwa hiyo pambe Esma umeachika si ndio mazito? Esma akasema jamani, mbona hata nimesahau mimi ni msela mwenzenu. Watu hapo wamecheka kweli kweli. Anasema kwamba Esma, unajua ulikula kiapo ukasema hautaki tena, hautaki kuachika tena, vipi leo umeachika? Kiapo chako kitakusumbua sana hicho. Huyu anasema kwani hujui Esma na Manara ni mtu na kaka yake? Manara akioa Esma naye anaoleka, Manara akiachika Esma naye anaachika. Huyu hapa anasema do mazito. Huyu anasema kwamba Esma kajibu kiroho safi kabisa jamani, tena akishikaji sana. Huyu anasema kwamba dada umeniuliza swali kwamba dada umeniuliza swali langu maana huyu bibi kila kukicha yupo kwao, huyo bwana kaolewa. Huyu akaja akasema, so manake huyu hapa maandiko vivyo, lakini nimemuelewa. Anasema huyu hapa amemsaidia kuuliza swali ambalo hata yeye alikuwa anajiuliza kwamba Esma kila kukicha yupo kwao, ina maana huyo bwana alioa Esma ama vipi? Huyo bwana ambaye alikuwa amemuoa Esma yeye ndo alikuwa ameolewa ama vipi? Haya. Au hapa anasema, anasemaje huyu? Anasema kwamba nimecheka sana ise kwa sababu kwamba anaacha anaachwa. Anasema kukaa na mume sio kazi ndogo. Kukaa na mume sio kazi ndogo. Huyu anasema kwamba haya tuendeni tukacheke sasa, nisha posti. Kwa sababu kwamba Esma niangalizie cha kunipa nikifate muda huu. Esma akaandika kwamba ndo wenzio wako hapa. Ndio wenzio wako hapa. Yeye anasema kwamba nipe location Esma shogangu, mi sofa la watu wawili tu nilifate. Huyu hapa anasema kwamba mimi naomba kapeti jamani, Mama Dangote anaishi real life wapendwa. Anasema kwamba mumeo yuko wapi jamani mpaka ujitishe. Huyu anasema nachoka mimi kumlea kwamba akachoka kumlea kaamua kumwaga. Yeye anasema kwamba kumbe ni kwamba kumbe waga napitwa na mambo mengi. Yeye anasema kwamba du, kuachwa hatari. Anasema kwamba baadhi ya hivyo vitu ungepeleka kwa watoto yatima ingependeza zaidi. Yeye akasema kwamba Esma ana raha, watoto wake wapo kwa bibi yake, mwenyewe anaishi anavyotaka mwenyewe hadi raha jamani. Kuna akina sie ukienda tu choo watu wapo mlangoni. Anasema kwamba wanakugongea na wao waingie. Anasema nachoka mimi jamani, ukitaka kwenda dukani unaenda nao familia nzima. Huyu anasema kwamba mshukuru Mungu kwa hilo pia. Yakaja akasema kwamba si ndio anajivunia kwa sababu kwamba ndio vizuri, kuna watu wanapenda hivyo na hawana wa kuwafuata nyuma. Upendo huo. Yakasema kwamba mwenyewe angeishi tu na mama yake hapo, wajua ana safari sana. Ana maana gani huyo? Ana maana gani huyo? Haya. So ndio hivyo. Hizo ni baadhi ya comment za watu. Esma anasema yupo single, yuko lelelele. Yeye ni msela mwenzetu.
Tuondokeni jamani. Tuondokeni. Raha ya usafi, nyumba isafishwe asubuhi. Sio saa ngapi? Sio saa ngapi? Sio saa hivi saa 4. Tumwache huyu bibi leo na vitumbua vyake. Bibi mwa bye bye tata. Kwa heri. Bibi kwa heri. Tunaondoka.
Nitakuja.
Utakuja eh? Haya.
Ukimaliza kuchoma.
Ukimaliza kuchoma vitumbua?
Sawa. Ngoja sisi twende tuka.
Lakini saa 11 tunakuwa tusharudi.
Bibi, mbona unanipangia?
Hamtoki leo.
Wangu leo niko Madale nasafisha nyumba, tunatoa vitu pia na pia kwa ajili ya kugawa vitu. Unaambiwa kizuri kula na wenzio. Unaelewa eh? Ehe, tuna maviatu mengi, tuna manguo, tuna masofa, tuna mavitanda. Mimi nataka leo nigawe vitu kwa marafiki zangu, ndugu zangu wa karibu. Ehe, kwa ajili nyumba hii naipangisha. Kwa nini napangisha? Kwa sababu nyumba ni kubwa sana, imenishinda jamani. Kuna muda mimi naweza nikawa nimelala, najitisha mwenyewe. He! Nyumba ina vyumba vinne, ina sitting room mbili, ina kila kitu, lakini sasa nikikaa mwenyewe kuna muda najiogopesha. Kuna muda najitisha mwenyewe jamani. Kwa hiyo nimeamua niipangishe kwa sababu kwanza nasafiri sana. Nasafiri naenda zangu, kwa mfano nikisafiri nakaa miezi miwili, miezi mitatu, nyumba inabaki peke yake. Kwa hiyo kwa nini niache nyumba ibaki peke yake? Si bora niipangishe nipate hela. Nitafute tu ki apartment changu kidogo nikae zangu. Tunajua wasela sisi, tukae zangu, nikae zangu pale. Nakuwa na save pesa. Kwa hiyo leo ni siku ya kutoa vitu pamoja na kugawa vitu.
Jamani, kama hivi tunatoa vitu jamani, tunatoa vitu jamani, karibuni
Of course apartment yangu mpya nikisafiri nataka niweke kila kitu kipya.
kipya, karibuni
Kila kitu nini? Kipya. Kila kitu kuanzia kitanda, sofa, TV, kila kitu, manini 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 hadi mavyombo, kila kitu naweka vipya. Kwa hiyo leo jamani, toeni maviatu hayo.
jamani, tunatoa.
Kuna vitanda kule nitagawa, magodoro, lakini magodoro Bisana alisema anayataka. Bibi yule. Magodoro sigawi. Kwa sababu magodoro ndio leo ni siku ya usafi. Tunahakikisha sehemu yote tunasafisha na inakuwa clean kabisa. Tushatoa mavitu vitu, baadhi ya mavitu tushatoa kama unavyoona hapo. Tushatoa mavitu yote yote yote. Unaona eh? Tunatoa huku kote. Haya ni mapanzia. Haya ni mapanzia yangu ambayo nilinunua nilivyokuwa China. Haya. Kwa hiyo nitasave kwa ajili ya kuweka katika nyumba yangu ndogo ka simple simple. Mapazia sigawi. Sofa hizi viko ready kwa ajili ya kumgawia Bi Mwajei. Bi Mwajei ameshatoa ofa yake ya sofa. Sofa lake nzuri kama unavyoiona. Amesema watu wanakuja.
Umesikia kuna watu wanakuja kuchukua perfume, ndio maana tumeuliza kina nani hao? Eh? Mfanye usafi sisi afu perfume wachukue wengine.
Kweli na kweli kabisa.
Mfanye usafi ndio sisi na perfume za kwetu sisi.
Tunapewa mwana achukue.
Iweze kuchukua nani mtu mfupi kama kitunguu maji.
Mfupi kama nini? Oya, mfupi kama kitunguu. Haya, Nange umeambiwa ukae utulie. Wanafanya usafi wenyewe na kila kitu ni cha wenyewe. Wamesema hata wao wana ndugu. Jamani. Bibi naye anachamba. Bibi unasemaje?
Yeye anayekuja kuchukua perfume amefanya jobu. Amefanya jobu yeye inabidi abebe. Ukufanya jobu. Kisha huko mwana wale mkandamizani.
Mama, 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 mama. Bibi kachamba. Kwa hiyo hutaki watu wachukue perfume, hutaki wachukue chochote.
No, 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 no.
Kwa hiyo sasa unabeba wewe.
Fyeka, fyeka vyote.
Kwa hiyo hata masoko unayabeba wewe. Sasa wewe unapeleka kijijini.
Napeleka kibanda hapo hapo kwa wale.
Makubwa najuta. Jamani, napata wageni, mgeni mwingine huyo ameingia, ngoja tumfungulie. Hello mgeni, mambo? Karibu mgeni, ni hapa. Ni hapa mgeni, ni hapa. Jamani, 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 jamani. Makubwa, nimechoka mimi. Mgeni karibu. Mambo, tuna ndama yule pale, nafuga na nani?
Eh.
Na mifugo kuna kuku, kuna ng'ombe.
Na ng'ombe wale pale, umeona ng'ombe wale? Mama, ng'ombe kana kufuata huyu.
Wewe wekafungwa.
Eh, huyu hapa. Umeona? Alijua unamfuata ndama wake. Umeona ng'ombe? Tuna mifugo mifugo.
Ndio hivyo
Haya, karibu.
Asante.
Au umekuja kuchukua kitu?
Sitaki maneno mengi, naenda
Toba, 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 toba. Umeona huyo mfanyaji usafi sasa. Mfanyaji usafi umekuja jinsi inaning'inia.
Wewe hivi inapanda hii wewe.
Mama yangu.